Leo namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunisaidia kuweza kufika siku ya leo, ikiwa ni hitimisho la miaka 5 ya utumishi katika nafasi ya ubunge. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla katika ngazi zote za uongozi, kwa kuniamini na kunipa ridhaa ya kusimamia au kuwa kiongozi kupitia chama hiki pendwa. Na tatu, nawashukuru sana viongozi wangu wa chama ngazi ya mkoa na wilaya, lakini zaidi wana CCM wote pamoja na wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini kwa kuniamini, kwa kunishauri, kwa kuniongoza, lakini pia kwa kuniambia pasina kificho nini tulipaswa kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Shinyanga mjini. Nina ushahidi na nina uhakika na ninajivunia heshima kubwa ambayo wananchi wa jimbo la Shinyanga walinipatia, kwa sababu kwa pamoja, kiacha uongozi wa serikali, uongozi wa chama, lakini pia wananchi kwa ujumla wa jimbo la Shinyanga, taasisi za dini, viongozi mbalimbali wa makundi mbalimbali ya bodaboda, machinga, mamantilie, lakini pia viongozi wa taasisi na mashirikisho mbalimbali yaliyo chini ya mkoa wa Shinyanga na hasa katika jimbo langu la Shinyanga mjini, uaminifu wao umekuwa ni chachu kubwa ya mimi kunifanya nifanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Hakika nawaambia, katika kipindi cha miaka 5 tumefanikiwa kufanya mambo makubwa, mazito na mengi na kuibadilisha sura ya Shinyanga kuwa jinsi mnavyoiona hii leo. Kwa kuwa leo ni shukurani zangu kama nilivyokuja tarehe 17 ya mwezi wa 5 kutoa shukurani kwa wanachama wote wa CCM na viongozi wa CCM. Na niliwaambia nawapa shukurani pamoja na kutoa zawadi. Tarehe hiyo hiyo ambapo tuliweza kutoa zawadi na kuwashukuru. Lakini mkumbuke kushukuru ni kuomba tena. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, wanachama wa CCM, viongozi wote, lakini pia wananchi. Kwa sababu leo tumerudisha tena fomu kuomba ridhaa ya kugombea kwa nafasi nyingine. Mimi kijana wenu bado nina nguvu. Kwa jinsi ambavyo michakato itaendelea, basi mambo mengine yataendelea. Lakini zaidi leo ni neno langu la shukurani kuhitimisha utumishi wangu wa miaka 5 kama mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Nazidi kutoa shukurani sana. Narudia tena kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu, makamu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi, viongozi wote ngazi ya mamlaka kwa maana ya kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM taifa, vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi ambavyo vilinipitisha mimi kuwa mbunge katika kipindi cha miaka 5. Natoa neno tena la shukurani. Lakini nazidi kuombea dua ya Mwenyezi Mungu wananchi wa Shinyanga, lakini pia wanachama wote wa CCM kwamba nawashukuru. Wamenipa msaada mkubwa sana na ushauri mkubwa kufanikisha yale ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Na nizidi kuomba ridhaa peni. Niko tayari kuendelea kuwatumikia, niko tayari kuendelea kutumikia chama changu, serikali yangu, lakini pia wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Nanyi pia mmekuwa sehemu ya chachu na changamoto kubwa ya kusaidia kutukumbusha pale ambapo hatukufanya ili tuende tukafanya vizuri zaidi. Mmeonyesha maeneo mbalimbali ambayo yamehitaji kuongeza nguvu, na ndiyo maana ilani sasa ya Chama cha Mapinduzi ya mgombea Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi imekumbuka yote yale ambayo ni changamoto. Sasa kazi iko kwetu sisi kuwapa nafasi zaidi viongozi wetu hawa ili waendelee kututumikia. Mmeona makubwa walioyafanya, na bila shaka na hapana shaka yoyote awaye katika mchakato wetu, tukifanikiwa inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaendelea kulitumikia jimbo la Shinyanga mjini. Asanteni sana, naomba dua yenu, mniombee kwa dini zote, wenye imani, Uislamu na Ukristo, Budha, Hindi na hata wale wasio na dini na wale wenye dini za kimila. Nikumbukeni mtoto wenu na niombeeni sana. Asante sana.